Hi guys, karibuni kwenye Malezi Bora. I'm your host Chep.
And I'm your host Juliet.
And Juliet, leo kwenye show tuko na nini?
Tuko na dads wawili and watakuwa wanashare na sisi their journey in parenting. You know, most of the times tumekuwa tukileta moms wanashare na sisi, but leo ni dads. At least tupate kusikia how do they chip in kusaidia wives zao senye kutoka maybe akiwa pregnant hadi mtoto azaliwe, you know those developmental stages zenye wanapitia.
True. Hadi mtoi akam.
Yes.
And guys, before I forget, we are at the beautiful Azure Hotel. It's Best Western. It's along, what is it called? Along Mombasa Road, Signature Mall. Hii hoteli ni supu. I hope cameraman wangu atachukua cutaways, mnaweza ona, but anyway, kama uko along Mombasa Road, pitia hapa hivi, hoteli nzuri sana ya kuchill, kuja upige story na mama. By the way, hii ni place poa ya kuleta baby, not even baby, mama ama your mom.
Babies.
Like for example, you take your husband, he takes you treat hapa hivi, si ndio?
Hallelujah.
Inaweza.
Kwanza ni karibu na home.
Ni karibu na home. Ah, bas, bas, bas.
Eh.
Wenye mko Mombasa Road, this is the place to be. And guys, we have an amazing show lined up for you. Let's kick it off. Tusikie si dad stories, watakuwa tunaongea na young dads, wanatuambia journey yao imekuwaje. Let's get on to the show. Karibuni. Hi guys, karibuni kwenye Malezi Bora. I'm your host Chep, and today on the show tuko na show ingine a bit quite different kidogo. We have a familiar face on the set. Young dad, tutakuwa tuongelea young dads, basically young dads, journey yao ya fatherhood imekuwaje, challenges wamepitia. Tuko na mtoi pale pia anaongea, ehe, na need kumintroduce sai sai tu. But with me guys, a very familiar face of course, all the way from KTN Home, sahi ako ni kama face of KTN Burudani TV, mwana spoti. Mimi sijui kama ni mwana spoti, anapenda sports.
Unachocha nakwambia.
Nachocha na ni young dad pia, ni best yangu mpoa sana.
Unachocha lakini sawa.
Guys, he's Brian Suma, and pale nitakupa bado jiintroduce.
Naam.
And we have a young dad pale atajiintroduce pia. And on my huko mwisho kabisa ni Juliet. By the way, Juliet ameniambia kitu moja, ati anapenda kuintroduce. Yes, Juliet. Sasa jiintroduce vizuri, nimekuintroduce, sasa jiintroduce peke yako.
Sasa Chep, thank you, thank you.
Fiti mambo. Umesikia vizuri?
Kabisa kabisa. Yaani kufeel kama guest ina feelingi poa.
Wako feel kama guest.
Eh.
Ah, nice, nice. So, Brian, ni aje? Mbona usijifanye hapo umenyamaza?
Wacha nikwambie. Karibu sana katika Malezi Bora. Ni kipindi ambacho kinakujuza mengi sana na kukuelimisha kuhusiana na uzazi. Niko sawa.
Yeah, si unaona hadi na nod.
Kuhusiana na uzazi, na leo nakwambia uko na Brian na Ben BB. Hii ni mbaya. Hii nakwambia hii ndio ile show.
Moto.
Nakwambia hii ndio ile show. Alafu Josh ako pale chini. Si Josh, Josh, lakini iko sawa kabisa.
Pe Josh Mike ajiintroduce.
Ni kama hakuna kitu nafanya.
Yeah, Ben, introduce yourself. No, introduce Josh pia.
Yes, my name is Ben. My son Joshua. I have two children. Other one is called Grace. Anafanyanga homeschooling, yuko home sahi. Otherwise angekuja leo. Yeah.
So leo tunaongelea journey yenu ya fatherhood, journey yenu imekuwaje? Brian, 2 years into, almost 2 ama, si ni 2?
Yeah, sasa ni 2 years into parenting, yeah.
2 years. 2 years into parenting. How has it been?
Yeah.
In a nutshell.
Kwanza kabisa naweza taka kupatia glory yote kwa God. Kwa sababu haijakuwa journey rahisi.
Yeah.
Imekuwa journey, imekuwa na ups and downs, na hakuna mtu huku prepare for parenting. Hakuna, as in, as much as kila mtu atakuwa pale anakaa role model, anataka kuonesha venye anakujali, hakuna mtu hukuambia parenting itakuwa hivi na hivi. So far so good, mi na give thanks kwa God kwa sababu God ndo amekuwa pivot. As in, unaona ile kwa basketball, oh, mwana spoti. Kwa basketball ukicheza, unajipatanga ukicheza hiyo ball unashikilia mguu moja, ibaki pivot. Hii inaweza songa lakini ibaki pivot.
Yeah.
Yeah.
God ndo amekuwa pivot wa life yetu.
Your pivot. Ah, hiyo ni.
Na imekuwa fiti sana, imekuwa awesome. Naweza sema ni journey nyingine amazing. Sijui Ben hapo, unajua Ben amenitangulia, kuna wawili. Mimi na mmoja peke yake, lakini as for now naweza sema imekuwa amazing sana.
Wow. Na Ben, naona kijana hapa tayari ashapata kazi.
Ndio hiyo sasa.
Mi niko busy, mi mkiona nimetoka kwa show, msinilaumu.
Eh.
Umekuwa yaya.
Amesema ati mtu unaweza create manual na wa kwanza, lakini it doesn't work like that. Trust me, kila mtoto anakuanga very different. As in, our firstborn was this quiet girl, hakuna kikombe iliwahi vunjika. Second born, ndio imeza tunashikilia hizi.
Ndio imeza tunatumia.
So there is no like a cookie cutter thing that utatolea ya mtoto ati ushajua venye parenting goes. You go, every child is different. Inaenda kulingana na how the children wanakuja. So to me it's a blessing to be a parent. I used to be scared to be a parent. Unajua venye si machali ukiambiwa ndio ni wife yako, lakini akikwambia I'm pregnant, kwanza unastuka, alafu ndo una accept, lakini bado mlikuwa mna expect mtoi. Sijui kwa nini machali si tunastukanga, lakini once you become a father, it becomes something that is so amazing. To me, it has been an amazing journey. I come from a mixed marriage, so there is a lot of differences in raising up children. A lot, especially to do with discipline. Si ni watu wa kiboko, wako ni sweetheart, let's talk.
Tuongeze kona. Eti kona.
Yeah, tikona, ukae kwa kona.
By the way, hiyo imekuwa challenge ama how do you strike that balance considering lazima pia mu maintain relationship yenyu as husband and wife?
Well, it has been a challenge. I used to live in America, and the reason why I came back is because of that discipline issue. The discipline issue there, mtoto anaweza kupigia simu huko ushikwe juu umemchapa, but hapa it's kind of tricky, especially our daughter was good at ile kaa kwa kona. I used to see it work, but with him it doesn't completely kwa sababu
Sasa hata angalia set ishakuwa, tuko set tu
yep.
Ni sawa.
sasa.
Ni malezi bora, ni malezi bora.
Yeah, that's what it is. Yeah.
So, Brian, we pick it up from when your wife told you the first day ako pregnant.
Interesting.
To walk through journey yako ya hiyo inaitwaje, expecting cycle until when the baby was there. Najua story yako mingi, lakini nataka isikae ni kama nakujua sana.
Watu wajue.
Share that journey.
Unajua umesema info, yeye anasema kwamba amegusia, amesema kwamba alipoambiwa. Unaona, mimi sikuambiwa.
Ulijua?
Mimi nakwambia mimi nilikuwa, wacha niwapatie story, wacha niwapatie story. Tulikuwa tumeenda weekend. Unajua ile venye mnaenda as a married couple, mnataka kwenda kwa ma in-laws, tukaenda kwa mom. So we went to my mom's place over the weekend. Hiyo weekend alikuwa na complain sana, anasema tumbo nini nini inamuuma, anasikia ni kama gas imejaa, anasikia ni kama kuna constipation. My mother being the mother, me I have a mother who's a traditional, and I believe ni herbalist mbaya. Ana believe ugonjwa yote iko na tiba, na tiba ni kienyeji. Ashamtengenezea maconcussion hapo hivyo, maconcussion anamletea, anamwambia kunywa. Sunday ikapita, Monday nikamwambia, akaamka asubuhi mapema analia, "Eh babe, nasikia vibaya tumbo." Nikamwambia, "Let's do this. Twende hospitali because concoction umeshachukua. Umekunywa, apothecary ambaye ni mama amekuponya, lakini haijakuwa saa hii, twende hospitali tuone."
Na bado
The first thing tulifika hospitali, wakifanya zile test, unaweza imagine, ni mimi nilisuggest, by the way. Ni mimi nilimwambia fanyeni pregnancy test kwa sababu niliona venye inakaa huyu hapana. So that was me. Mimi sikupata news eti from her na kuja ananiambia, "Hey babe, we are expecting." No, I knew from the word go, na nilikuwa na ile feeling ndani yangu, nasikia ni kama ai, hii ya leo imejipa hii, unaona? And that's how it became na ikakua. Na hiyo journey, mliuliza hiyo journey ilikuwaje?
Hiyo journey.
Big up. Wanaume wote kama mnatutazama yenyewe, big up. Kama we ni baba, we ni young father, big up, kwa sababu haikuwa journey rahisi na haikuwa journey ngumu sana, kwa sababu unajua pale mwanamke akiwa in that state, vitu nyingi sana zina happen kwa mwili yake, imbalance. No, it takes a real man, I believe so, it takes a real man to understand that the wife is going ama the lady is going through this and this, kwa sababu ni time ingine ngumu sana kuelewa mwanamke, especially sisi wanaume wenye si hujaribu kuelewa sana wanawake. Inakuwa very difficult kwa sababu body yake anaweza lala usiku mko sawa kabisa, amke asubuhi
Totally different.
kabisa unashindwa, eh, kwani kuliendaje?
Mpaka unashangaa kwani, eh?
Mpaka unajua kuna time fulani unaenda hivi mpaka unaomba Mungu, unauliza God, enyewe nilifanya the right decision? Was it the right? Unaona? Lakini unapata tu ile voice behind your back, at the back of your mind inakwambia, "No, it's okay, it is well." Inakuwa ni sawa. So ni sawa, tuendelee. Ni wanawake wanakuanga hivyo. Na ilikuwa, mi naweza sema ilikuwa amazing. Craving yenye nilipata ilikuwa ya miwa, popcorn. Ah, mawe sikupata. Na kukimbia Sanford usiku.
Oh my.
Sanford, si chipo ingine.
Chipo ya Sanford, na ukileta ingine atajua. Sijui nyi ujuaje. Sijui nyi ujuaje. So hiyo ndio ilikuwa challenge in a way, kwa sababu unaamshwa usiku unaambia babe nataka chipo ya Sanford. Unatoka mbio, na thank God kwamba nina gari. Otherwise ningekuwa na matatu sijui tungefanyaje. Juu pale ingekuwa moto. Nimeenda nimeleta hizo chipo. Unaleta hizo chipo anakwambia nimeshiba sidai.
But hiyo journey yenu imekuwa interesting. Of course kuna ile support ulikuwa unapea bibi yako, of course, before and after. And even before, nini ilikufanya nini juu aki sijui mbona na feel Juliet wewe ndio unafaa kuuliza Brian swali.
Yeah.
Juu najua tulikuwa tunaletwanga food.
I know.
Brian alinipikia hii chakula tamu, niko tu "Guy, God send me a man like Brian." Mwenye yeye naamka ameshapika amenipakia food ya kukuja job.
Nakwambia sasa hiyo ilikuwa mandatory. Kwa sababu ushaileta na umeileta vizuri. My wife was a colleague. Unaona, tulikuwa na work naye lakini ilikuwa chini ya maji. Sijui kama ilikuwa chini ya maji. Lakini ilikuwa chini ya maji.
No, wacha hata niseme. She's one of my mentors, by the way.
Yeah.
Yeah.
So ilikuwa chini ya maji. Lakini ile part ilikuwa ina nini? Kuna alikuwa anafanya show fulani ilikuwa inaitwa Life and Style Restaurant of the Week. Nakumbuka vizuri sana. Pale tulikuwa na shida. Kwa sababu each time alikuwa anaenda kwa hizi restaurant kufanya hizi shoot. Una imagine umeenda kwa restaurant place wanapika food, uko na ball ile mbaya. Na hautaki watu wajue. Unaona? So uko zile za food inaletwa uko iko sawa. Lakini ni harufu imemdisgust. Haizi ingia kitchen kushoot. Ilikuwa ikifika kitchen, Catherine Mwangi ndo tunaenda peke yake kitchen. Apige show, amalize, arudi.
Arudi.
Unaona? Tupatane pale kwa reception penye interview itakuwa inafanyika. Lakini all in all ilikuwa fiti kwa sababu unapata kuna food ilinifanya mimi pia nika stand out kwa sababu ilinifanya responsibility ikaingia. Kwa sababu akiamka asubuhi akwambia babe nataka kitu fulani fulani, utakisha umepika. Kwa sababu unajua ndio hiyo siku wewe ndio utaumia. Unaona? Kwa sababu phone call zote zitakuwa kwako. Sijui Baba Joshua ulipitia nini, lakini yangu ni movie. Hii show mngetaka hiyo story yote mngeleta hapa peke yangu.
Ah, Ben.
Oh my goodness, wenyewe the cravings were, my wife craved for ice cream.
Wow.
Same, same, same to me.
Baridi.
Same, kwanza ile unaona ile inakuanga imeblendiwa ya mango, the real one, which luckily where we lived there was a kulikuwa kunatengenezwa ice cream. We were in America by then. So what would happen in the huko ni 24 hours. So anytime you just akisema, "Babe, I need some ice cream."
You just walk there.
Hata kama ulikuwa umelala, yani unaamka tu, yani unaishia. There's this joke that people in Walmart wanavaanga pajamas. Now I know why.
Kwa sababu umeamka usiku wa ndani.
Umeamka, twende tu, unaamka tu umeenda. But the cravings were okay. Then when we got married, my wife did not like fish, the smell of fish. But we come from a humble beginning. We had a Luo guy who used to cook fish. Sasa siku moja si akapikanga fish na ilikuwa winter time, dirisha zimefungwa.
Oh.
You know how fish smells.
I
No man.
Yeah.
know.
Alienda kuishi kwa mama yake mpaka siku ile harufu itaisha, kwa sababu alihama hivyo for a day or so.
Alihama hivyo.
Akaniambia, "Fungua dirisha zote, kukiwa na fresh air, give me a call back, I'll be back." It was that bad, but I mean, you learn how to be responsible, take up. You're like, fish peke yake. It is the small things that really show that you care, especially at that moment. And I appreciate my wife kwa that time pia yeye alikuwa anaendiwa na vitu mingi sana. I used to work in the automotive industry. So I would come home, nimeorganize zile sabuni zote unaweza oga, lakini anasikia tu oil inanuka.
Oh, yeah.
Sijui nini hufanyika hapo na harufu.
Nilijua
Kwa sababu hii smell inakuwa sijui aje.
Very, very sensitive.
Anaingia tu pale utasikia harufu imechange. Unasikia tu anaanza complain kitu hata haiko. Eti, hey, babe, ulioga leo kweli? Nimetoka bafu, nimetoka na bafu saa hii. Unaona, unashindwa. Okay, sawa, sawa. Lakini kitu interesting ni mimi ukigusia tu hiyo. Wife yangu alipenda harufu ya makwapa.
Oh.
Hiyo ni craving nyingine. Unajua umeongelea mawe na nini? Wife yangu alipenda harufu ya makwapa. Ningeka tu hivi armpit, yeye alale hapa. Ni sawa.
Anasikia tu iko poa.
Ni sawa. Mimi sasa unashindwa hiyo ni gani? But hiyo kwake iko sawa. Na hiyo ndio kitu moja sijaelewa na pregnancy. Nini inafanyanga pregnant woman anakuwa zile za anataka tu kitu fulani, na ile yenye anataka ndio hiyo. Hiyo ndio kitu sijaelewa. But kwa wale young fathers ambao wako pale nje, nikidhani for me it was a learning curve, it was a good experience, kwa sababu unapata responsibility. Unajua amegusia responsibility. Responsibility ni kitu kingine muhimu sana, na ukiwa kijana ambaye umezoea maisha ina happeningi tu, unajua si tu, before nilikuwa ule msee tuna happen, iko wapi, tuna happen, tuna happen, you get? But when ukasikia she's pregnant, she's expecting a baby, now reality checks in, una realize, hii nilikuwa nafanya hivi, sifai kufanya hivyo, hii nilikuwa nafanya hivyo, sifai kufanya hivyo. Na hiyo ndo nikidhani turnaround watu wengi hukosa kwa maisha yao. Alafu hiyo turnaround unapata so many guys, they're in marriages, they're in family, but bado they're still boys kwa sababu wako embrace ile change, unaona?
And also naona, I think women, we are different, 'cause pia I think ina depend na mwili ya mtu, 'cause mi sikumbuki nikiwa na hizo funny cravings ama, lakini nakumbuka nilikuwa na uoga sana, like sitaki kukaa peke yangu kila time, nataka tu nikiwa kwa nyumba tuko na mtu. So tuseme kama my husband ana work late, itabidi tuende pamoja.
You don't say.
Yes, good thing he's also in media, so at least kama ni shoot ako nayo na ina take time, mi nikishatoka job tunaenda tu pamoja, 'cause I don't know, yani umeisikia tu hutaki kukua peke yako.
Ai. Hey.
It's either you are with people.
Ah.
Oh, ulikuwa na ile craving tunaita craving of fear.
Think sasa mi ndo nilikuwa na the best. So mi sikuwa na any craving, sikuwa na any.
Chumba anakwambia second born.
Ah, hapana.
Utakimbia signature mbio sana.
And by the way, Brian, bado tuko kwa history ya fatherhood na nini. Of course, your wife time alikuwa na ball, of course ametransform, amechange physically, emotionally, mentally. How do you embrace hizi changes zote?
One thing wife wangu hakubit. Hiyo ndio kitu mimi thank God.
And nilikuwa nataka kuambia ehe.
Hakubit. Hakubit.
Yes.
So unapata hata when she was undergoing these changes, ndio alikuwa na nausea mbali, alikuwa na puke ni sana hivyo. Yake ilikuwa hivyo, ilikuwa intense sana. Unaona? But during all that time, mimi nakwambia she remained beautiful as ever. As in nilikuwa namuona hivi nasikia tu bado. Eish, kitu ina tick tu bado.
Hiyo ni poa.
Yeah.
And she was pregnant. Na nakwambia wengi, mi hiyo ndo sasa nilikuwa nasikianga pregnant women are this, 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 this. I got to realize that with my wife. Na nika realize, okay, pregnancy si ugonjwa venye watu walikuwa wanafanya. Pregnancy, unajua mimi akili yangu ya pregnancy ni ukiwa pregnant ni kutematema mate.
Na kupuke.
Unasumbua, kupuke nini.
Yeah.
Unaona hizi vitu zote? Yes, kupuke alikuwa na puke na angepuke nilikuwa naenda pale kwa bathroom na msugua mgongo.
Oh, yeah.
Unaona? Kwa sababu najua hii ni yetu. It's a journey we are going through together. And that's what I embraced. Na nakwambia hiyo ndio kitu ilinisaidia sana mapema sana. Because I embraced that. Na mpaka kwa labor ward nilikuwa hapo.
Ndio nilikuwa nataka kusema manze, we ni ule dad.
Hapo.
Ukaona kila kitu.
Hapo.
Strong, strong, strong.
And unajua, it takes a strong man to appreciate such changes.
Kama ni mwanaume hapo. Yes.
So for you, Ben, umekuwa hebu tueleze ni issues gani umekuwa mkipitia and how you've managed to come through for your wife.
Okay.
Oh yeah, and considering even that your wife ni mzungu.
Okay. Challenges ziko kibao. There's something he said I wanted to comment on. In case I remember, I'll let you know. Oh, the glow, the glow. When a woman is pregnant, there is that glow. I loved that about my wife. I mean, hata balloon, it was just glorious. I mean, there was something so nice about it.
Okay, now funny thing, hata watu wanasemanga like hakuna time umekaa poa, like you don't look, there's no time you've been more beautiful than when you were pregnant.
Yes. And most,
Hadi unajua nimeambiwa hivyo mara moja bado niko kwani nimechapa nini?
I think it's probably the influx of hormones ziko at their best potential.
Yeah.
I mean, it is good. That's to me, I loved that when my wife was pregnant. I don't think love starts from the heart. Hata mtu akiwa amenona maji during that time, I think the love remains. The connection is always there. Hii story watu wanasemanga ati msee alitoroka hakuwako in the first place. He was not there, basically.
Yeah, true.
Being in mixed race, kunakuanga na changamoto mingi sana. Starting with the language. Okay, kizungu sikuanga poa sana, nilienda kujulia huko.
Ni vizuri kukubali hali yako.
Nilikubali hali yangu mpaka brother yangu alikuwa akaniuliza, "Na ulikatiaje hiyo mazi na kizungu yako iko down?" But I think there is that ukipata na ule mtu unajua, you connect with them somehow. We connected with our wife way earlier, and we were even scared of getting a child in case this marriage doesn't work. The scared part was me. But we got married, tukakaa about 3 years, deciding not to have a child. Because one, hatukuwa financially poor, na me, I was this scared dad. Men, we are really scared. Let me just tell you. Unaona lazima ukuwe na kagari, ukuwe na kahao ndio you start the journey. But being a parent has nothing to do with all that. It has nothing to do. Mnaweza kuwa mnaishi in a tin house and you people are happy.
Yes.
Happiness is the bottom line ya life. So tumepitia kwanza the language issue. Mi sikuwa najua kizungu vizuri, saa zingine mpaka father in law alikuwa na refer to my wife for the translation. It was that serious. Kizungu ilikuwa tricky, so ndio nika learn how to weng so that wanisikie. I thought it was yeah, it's a learning thing.
Kumbe kuweng watu learn.
Ukitamka hivi Kiafrika haishiki. Haishiki.
Mabeshte zangu wa Australia, msikuja hapa mkiweng.
Yeah, the language was the most top part when it comes to being an interracial couple. Then now the discipline issue when you have kids. Now the cultural issue comes in big time. Huko naekewanga chakula hapo ukajiserve. Hapa hivi tuliendanga my home gathering, my mom was expecting my wife aniekee food aniletee kama wazee wenye wale wazee kwa nini ya waniningi hawaendangi kuserve kwa high table kwa kujiserve, lakini my mom akashika moto, wife yangu ananiambia, "I'm a big boy, I can serve myself."
Yes.
Mi naelewa nini anasema kwa sababu from their
Anasema
Culture yao.
culture you go to the table and serve yourself,
true.
Yeah.
lakini kwa culture, African culture, you married the wrong woman.
African culture.
Yes.
Yeah?
Yes.
Such tiny stuff as that zina causing a lot of
Friction.
friction in marriage. And I hope that wale wako kwa such kind of marriages, not necessarily at a white person, hata one tribe to another is also another big deal.
Yeah.
Yeah, there are those differences.
Right, and right now the only thing we can do as a country, we are starting to intermarry, and the tribalism thing is inaisha, and that's the way it is heading.
Inaisha. Yeah.
So I would like even to tell other parents who are wako mbele yetu na wako na watoto ambao who are grown up and about to get married that they should not put this race thing, tribalism thing mbele. It is destroying so much in our society.
Usioe nani, ukioa nani? Nakwambia usimlete hapa. Hiyo ni upuzi hiyo.
Yes, it is.
Unajua? Si ni wa Kenya.
I
Yes.
Kabisa.
know, I know.
Yeah.
True.
And Brian, as we wind up this conversation, being a young, of course, you're all handsome, both of you, being a young dad who's handsome in the media and you have a family, and of course, kuna tule tudemwa DMs sawakosangi. How do you handle, una handle aje? Unawekaje place yao?
Mbona umechukua hiyo mic haraka hivyo?
Wacha nikwambie, unajua kitu interesting ni ushaonekana kwa TV hivi, mtu anadhaningi kuna expectations fulani sijui zi fly around huku nje. But one thing I've tried to do, mimi ni mtu ndio niko in the media industry, niko nini, lakini ukiangalia vizuri sana hakuna mtu ashaiona sura ya mtoto wangu. Ukiangalia vizuri sana hakuna mtu ashaiona sura ya mtoto wangu. Ndio wale a few people they can, but on social media eti because I'm a celebrity ama because I'm seen on TV nianze kupost picha za eti on Instagram mtoto wangu nini, it's something I've tried to hide from the public. What I've exposed to the public, I post pictures of my wife. Why?
Because nimekuwa na hiyo incident kwamba DM, unapata watu wengi wana slide kwa DM sana. Unaona? Hiyo kuslide kwa DM anakuuliza, "Hey, nini?" Unamwambia you're married. Sijui hii pete sijui inakuanga na nini hii. Once mtu anasikia uko married ndo anakuja sana. Mi ukweli nikwambie, ukweli ni mi sijawahi pata pressure from the opposite sex kama venye nimeoa. Since I married, by the way, nimepata mademu wengi sana ambao wanataka kukam into this relationship, wanataka kuwa na mimi. Haijalishi even for a night ana nini, haijalishi, bora tu nikuwe nao, unaona? But you see, as a man kuna zile priorities ambazo unaweka, unaona? Kuna zile unajiambia kwamba nataka kuwa mtu fulani in the future, nataka kuwa mtu fulani. Unaona kama Josh sasa amekaa hapa, amekaa hapa. Azaria akiwa amekaa hapa, my son is called Azaria. Azaria akiwa amekaa hapa, naweza taka 20 years from now, Azaria akiambiwa babako was in the media, what did your father do? Legacy gani babako aliacha kwa media? It's something he can pick on. Unaona? Isikue umechoma picha mpaka mtoto wako hawezi ingia kwa media. Atakuwa anaficha sura, hawezi sema anaitwa Azaria Tsuma kwa sababu Brian Tsuma alichoma. Unaona? Hiyo ndio kitu najaribu kuhakikisha kwamba isikue. Nihakikishe kwamba nimempatia platform whichever career ataamua kuchagua. Ingawaje yeye tayari sijui, wacha tuone tu. Lakini whichever career path atachukua ikuwe ile at least, kwa sababu kuna kitu moja Bible inatuambia, a good name is better than riches. So ukiona jina poa haijalishi. Na si madem tu wana slide kwa DM, by the way, wacha nikwambie, hata machali wana slide kwa DM. Na unashindwa hii ushoga, hii ushetani ilifikaje Kenya? Unaona? Na hiyo ndaisema tu wazi kwa sababu sitaki tena. Ukituma tena by the way tunakosana mbaya sana nakujia.
Ah, sawa sawa, Juliet.
Brian, Ben,
Ben.
Ben.
your last word.
Ni bibi.
I know.
Sawa.
Well, my last word is thank you to all fathers that are still within their homes. Wengine walihepa. Na the fact that you are there, do your best. Do your best. I mean, there's nothing else. There is a generation that actually needs, fathers are very important in the family. Na unaweza kuwa unaona kama hufanyi kitu, lakini there is somebody watching right here. And that person needs you.
Hii kwa host mazee inasumbua. Juu na feeling tu mimi ndo nafaa nikuwe na the last word. Lakini amegusia hoja nzuri kabisa kwamba as in if you're a man you're out there. As in haifai kukua, pregnancy nakwambia haifai kuku limit, haifai kufanya life yako eti ikae ni kama utatoka ODM kwa sababu ako pregnant. Do utarealize kwamba hiyo ndo labda the best gift ambayo ushaipata. Utarealize kwamba hiyo ni the best blessing ambayo ushaipata, kwa sababu tuko na madeadbeat wengi sana ambao wana roam pale nje. Lakini once una realize hivyo kwamba being a father, amegusia kwamba unajua hii society ambayo tuko, watu wengi wamereleasiwa na single mother, single parents na nini. Tunataka kuchange hiyo kitu. Na ukipata single parents wengi ambao wako pale, wengi wao ni wanawake. Unaona? Tunataka kuchange hiyo kama wanaume. Mimi in my generation I want to be a spokesman to those people, young men who are watching me. Haina haja nakwambia. Kama wewe demu umempatia, take responsibility mazee. Wewe ukidai, si ulikuwa unadai ukidai. Sasa si umepata. Si imekuja, si ikue ama aje? Kwa sababu hivyo ndio inatakana. Na ikikua imekua. Unaona, we ni baba, we ni baba. Haita change hata ufanye nini, hauwezi rudi 18. Imekuwa hivyo. Zinga la Spoti ndani ya KTN Burudani kila siku ya wiki toka Jumatatu hadi Ijumaa, nakwambia saa 7 hadi saa 8 mchana tunapatana pale. Hii ikiisha Malezi Bora, Zinga la Spoti.
Ah, cool. By the way, that's why Brian ako hapa hivi, amekuja kuambia that he's a young dad and pia ako na share sports. Mnafaa kuiwatch. Najua ni Friday na Wednesday.
Zinga la hapana, wewe wacha niseme sasa.
Ai, sorry.
Zinga la Spoti toka Monday mpaka Friday. Monday mpaka Friday. Hakuna siku inakosa. 1 to 2 PM Zinga la Spoti. Monday, Wednesday, Friday ni live.
Ah.
Tuesday, Thursday pale tunakuletea features. Tuesday ni chipukizi ambao wanachipukia katika sports yote. Thursday waliobobea. Jamaa ambaye ametamba, kama unajua Eliud Kipchoge personally,
Ah, really?
mlete pale ndani ya KTN Burudani, Zinga la Spoti.
Yeah, guys, that has been Malezi Bora. Tume have fun. Sijai have hata na feel ka tuko tuna need kuwa na part 2 ya hii.
Sijui tu.
Actually tunafaa tuendelee part 2.
Si ndio?
Hii.
Hii ni moto hii. Kwa sababu sijawaambia hata, unajua nimewapatia tu party ya ball. Sijawaambia.
Hii ingine ya kulea, si ndio? Producer Bilha, umesikia part 2 ikuje after a couple of weeks.
Na sister Josh akuje.
But anyway guys, Na Sister Josh pia akuje. So guys, thank you so much for tuning in. This has been Malezi Bora. Coming up next ni Mom Story of the Day. Juliet atakuwa na Tom, ako na guest wa Mom Story. And on our social media platforms, KTN Malezi Bora, interact with us, like our page, share. I mean, this is a baby. We are all growing. Support, support, support nini yo?
Umesahau kitu moja. Umesahau kitu moja, nikwambie? www.ktnburudani.co.ke. Usipitwe na Malezi Bora.
Oh, bas. Hey, ushasema. Hiyo ni link ya kustream live. But anyway, guys, bye bye. Chepchumba Cherus on all my handles.
Yeah.
All my handles, Julin Megan. Thank you.